Somo 8-4-4, kweli mbali tumetoka kwa shule za miaka 8, tamatini tumefika mtaala wa manane, somo 8-4-4.
Shairi lililotungwa kuashiria mwisho wa safari ya takriban miaka 38 ya mtaala wa 844 kwa watahiniwa wa shule ya msingi almaarufu KCPE mwaka wa 2023 wakisaini historia hii. Peter Oloo Aringo akirithi mikoba ya waziri wa elimu kutoka kwa Joseph Ng'eno mwaka wa 2985 baada ya baba wa pili wa taifa la Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi, ambaye alikuwa mwalimu, kuanzisha mfumo wa elimu wa 844 kutoka kwa mfumo wa 7423 ambao ulijumuisha miaka 8 ya elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la nane, miaka 4 ya elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne na hatimaye miaka 4 ya elimu ya ngazi ya juu.
That has for years served our country immensely well. No one can indeed gainsay the fact that the 844 education system has produced some of the best brains that have made our country walk tall, both academically and in the world of work, regionally and globally as well. So as I stand before Kenya today, I must make it abundantly clear that my mission is not to sing KCPE Digest. Rather, I am here to celebrate and remind my fellow Kenyans that we are only transitioning from a structure of education that has served us well for 4 decades to one that will serve us even better.
Waziri wa sasa wa elimu Ezekiel Machogu akijivunia kulifunga rasmi jamvi hili, akielezea mafanikio yaliyoandamana na mtaala huo uliowafaidi zaidi ya wanafunzi milioni 26 kwa kuwamiminia sifa kochokocho washikadau waliofanikisha mfumo huo, wakiwemo wazazi, vyombo vya kiusalama, walimu na wanafunzi kwa jumla, ambao wamehakikisha kufaulu kwa mtihani ya kitaifa katika shule za msingi kote nchini.
So like with Aringo, who released the first KCPE examination results, I also feel privileged to be the one at the apex of the transition point from the KCPE examination to the Kenya Primary School Examination Assessment, which has been conducted in 2023 for only the second year.
Katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akisisitiza matamshi ya waziri kwa kuwashukuru walimu kwa kufanikisha zaidi ya Wakenya milioni 26 waliopitia mfumo wa 844, akielezea kuwa tayari wizara imewalipa wasimamizi wote walioshiriki mtihani wa KCPE na mkondo unatarajiwa kuwa sawia kwa wenzao wa KCSE.
We are celebrating more than 38 years of service of our Kenyan people, whom we have taken through this particular 844 education system.
Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC likiongozwa naye David Njengere limezisifu kaunti za Vihiga na Taita Taveta kwa kufanikisha usajili wa watahiniwa kwa KCPE kwa asilimia 100 wa mwaka huu, kuu likiwazawadi waangalizi na wasimamizi bora kwenye mtihani huo.
Since 1985, 39 cohorts have sat the KCPE examination, with two major reviews being made on the assessment tools and the awarding criteria.
Mkurugenzi mtendaji wa mwajiri wa mwalimu TSC Daktari Nancy Macharia alipongeza walimu na wasimamizi zaidi ya 7250 kwa kuhakikisha mtihani imefanikishwa, kuu akiaga mfumo huo na kuahidi kuunga mkono mtaala mpya wa CBC, akiwataka walimu kukumbatia.
I wish at this juncture to also thank all the 234,473 teachers who served as invigilators, supervisors and center managers, and 7,250 who worked as examiners during the last KCPE examination.
Washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na mwenyekiti kamati ya elimu bunge la Seneti Joe Nyutu na mwenzake wa bunge la kitaifa Julius Melly Wakitaraji kuwa CBC haitatathminiwa tena kwa kigezo kimoja kama ilivyokuwa kwa mfumo wa 844.
100% this exam was properly managed thanks to the center managers who are the head teachers of the primary schools in this country.
Hayawi hayawi hatimaye huwa mitihani iliyowaleta pamoja zaidi ya watahiniwa milioni 1.4 hatimaye matokeo yake yameweza kuzinduliwa rasmi na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, wengi wakiwa na hisia mvande. Kuna wale ambao walifanikiwa kufanya vyema, lakini haya yote yakisalia kuwa dukuduku ambazo zitasalia pekuzi washikadau katika sekta ya elimu. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.